Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanamuappreciate sana Zumaridi, even though kuna baadhi ya watu walikuwa wanamsema vibaya, ni H Baba. Na kwa nini nazungumza hivyo bwana? H Baba kwenye page yake ya Instagram aliposti kuhusiana na yeye kumkubali sana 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 Zumaridi. Tuko na H Baba hapa, lakini pia atazungumzia hili swala. Mimi natamani azungumzie vingi, unajua. Alafu kuna masuala ya gari pale anakaribia kupewa. Ikumbukwe tu Zumaridi huko kwao ana kijiji kakitengeneza. Pengine kuna ndinga kubwa moja kama BMW hivi linashuka kwa ajili ya H Baba. Brother, kwanza kipi ambacho kilikufanya ukamwaccept Zumaridi na kuzungumza maneno yote ambayo uliandika kwenye page yako ya Instagram?
Zumaridi ni mwanadada, ni mfalme kwanza.
Okay.
Tusizungumzie mwanadada, ni mwanadada lakini ni mfalme, tumpe heshima yake, ni mfalme. Na kikubwa ni kwamba Zumaridi anasimama kwenye kile alichopanga yeye kusimama nacho.
Okay.
Kwa hiyo watu wanabishana na nafsi ya mtu, huwezi kubishana na nafsi ya mtu. Kila mtu ana imani yake na roho yake. Usitake kuunganisha matukio yako na shida zako ukamuunganisha mtu mwingine. Zumaridi ni mfalme ambaye aliongea kauli moja tata sana kwa watu, lakini ni true story. Anakuambia yeye kaishaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Unabishana naye nini sasa?
Ilikuwa ngumu kuamini, unajua.
Usiamini wakati ndo katamka.
Kwa hiyo maana hata mimi nikisema nimeenda mbinguni bro, unaweza ukaamini.
Wewe umetamka, haujatamkiwa na mtu.
Okay.
Kwa kweli ulienda.
Okay, sawa sawa, hapo nimeelewa.
Ushaelewa? Yeye yule havuti bangi wala sio mweu. Hajakurupuka kuja kuudanganya umma. Hapana. Kazungumza kitu ambacho kipo na ni true story ambayo kaamua kubadilishana mawazo na sisi. Bana, mimi nimeenda mbinguni nimekuta 1 2 3, tunabishana nini? Kuna watu mpaka wanaanza kubisha, oh haiwezekani Zumaridi. Mimi nataka niwaambie kitu, Zumaridi kaenda kweli.
Kaenda.
Kaenda kweli mbinguni na karudi. Sasa
Unasimama, asubiri kwanza. Unasimama kama nani hapo? Unasimama kama shuhuda, unasimama kama ndugu wa karibu wa Zumaridi, unasimama kama mmoja ya wafuasi wa Zumaridi hapo.
mimi Hamisi nishawahi kuota nami niko mbinguni.
Ulishawahi kuota. Like the way Zumaridi alivyoota.
Mimi nilishawahi kuota niko mbinguni.
Okay.
Na kuna vitu ambavyo mimi nilikutana navyo.
Okay. Okay.
Lakini mimi sikuzungumzia na watu.
Okay.
Yaani sikutaka kushare mawazo na watu.
Okay.
Lakini Zumaridi ya kwake kaja kushirikisha watu. Sasa mimi nikakumbuka ya kwangu nikaunganisha na ya kwako. Namuunga mkono Zumaridi kwa 100%. Ameenda mbinguni kweli na amerudi, ndio anatakiwa. Sisi Watanzania tunatakiwa tukae tuli tutulia, tusimlie vizuri. Tusimuingilie kwa sababu yeye kaenda mbinguni na ameona, kwanza kasifia kuna majumba mazuri, barabara nzuri. Sasa tungetulia atuelezee vizuri. Mnamuwahi katikati, oh, sio kweli Zumaridi huwezi. Hapana, Zumaridi mimi nasema hivi na nitaenda, nitafika mpaka kwenye hekalu lake sababu ana hekalu.
Okay.
Zumaridi ni tofauti na watu wanaompigia kelele. Zumaridi yuko vizuri. Kwanza niwaambie tu yuko vizuri. Watu walisema akazungumza labda sio kachanganyikiwa. Achanganyikiwe lipi? Zumaridi ana shida ya kusema achanganyikiwe?
Sijajua.
Mdogo wangu, nikwambie kitu. Mtu ambaye katengeneza mtaa mzima wa kwake, unazungumzia na shida? Akisema hekalu azungumzika hekalu, anazungumzia hekalu ni mtaa mzima.
Anazungumzia?
Mtaa mzima, yani kuna mtaa wa Zumaridi ni mtaa mzima, yani nyumba ziko zaidi, yani nyumba ziko zaidi ya 40.
Baba,
Sehemu moja, yes.
kabla hujafika mbali, umesema na wewe pia ulishawahi ota huko mbinguni na kuna vitu ambavyo uliviona huko. Hebu tupe kidogo H Baba, tusimulie ilikuweje na uliona nini huko mbinguni katika njozi zako wewe.
Napenda kudakia wakati nilikuwa nataka kumuuliza baadaye.
Ni sahihi. Mnataka kunichokonoa.
Hapana, sio kukuchokonoa, tunataka tujue.
Chokochoko zenu za kutumwa ndizo mnaanza kuzianzisha. Lakini nimesema hivi, mimi ndo niliota.
Hapana. Sawa, ndio utushirikishe kama dada Zuma alivyotushirikisha, akatuambia ilikuwaje, akatupigisha story, tukakaa tukamsikiliza. Hata mimi niko tayari kukusikiliza, pengine inawezekana na mimi naweza nikapata ndoto ya kuwa niko Mbinguni, kwa sababu kuota ni kitu cha kawaida, tunaota, watu wengi tunaota na kila mtu anaota, hata kameramani wangu pale nyuma naye pia ana ndoto anaota. Kwa upande wako, tudadavulie hili, ilikuwaje? Kuna kipi ulikiona alichokiona Zumaridi, magari mazuri naye ilikuwepo?
Mimi jamani siwezi kuzungumzia kwa haraka zaidi mnavyotaka nyinyi, lakini nataka niwafafanulie tu kidogo.
Sawa sawa.
Mimi nilivyoota ndio niliamka wakati nasuka kwenye ndoto yangu, sababu niliota pia nimevishwa pete kule kule. Kwa nilivyoamka mimi, hapana, mimi pete nimevishwa na mwanaume.
Vishwa pete na mwanamke ama na mwanaume? Okay. Nikahisi labda umevishwa pete na mwanamke kama zile za ndoa, labda unaolewa, unaoa.
Hapana. Hapana.
Okay.
Hii ni pete ambayo unakabidhiwa.
Okay.
Unakabidhiwa kwenye ukubwa, kwa sababu nilikwambia nimetoka kwenye familia kubwa. Kwa hiyo nilivyoota ile ndoto nikaamka na pete na nikaangalia kwa hiyo pete ninayo.
Okay.
Na kati ya hizi pete mbili ndio maana sikutaka nifafanue vizuri.
Okay.
Kuna pete moja nilikuwa naikwepa sana kuizungumzia. Ni pete ambayo niliamka nikaikuta ipo mkononi mwangu.
Okay. Na ndo vitu ambavyo ulikutana navyo.
Na hiyo ni vingi nimekutana navyo, lakini kwa sababu hiki kimoja nimekivaa na ninacho hapa.
Okay.
Nakizungumzia kwa sababu ninacho.
Sawa sawa.
Ni pete ambayo mimi nimeamka nimekuta ipo, na kule nimeenda na nimekaa wiki nzima.
Mbinguni huko.
Yes, wiki nzima nimekaa.
Kwenye ndoto ya siku moja.
Nimekaa wiki nzima, yes.
Yani sijaelewa kwamba ni ndoto ya siku moja ama ulikuwa unaota kila siku.
Hapana, ndoto ya siku moja, lakini mimi nilivyokuwa naota ndani ya simulizi za ndoto zangu mimi, ndoto yangu mimi ilinizungu, yani wakati mimi naota ni kwamba kuanzia safari yangu naenda mapokezi, nilivyofika.
Kwa kuna sehemu umepokelewa yani. Kama unaenda kwenye ofisi ya mtu.
Wewe unafanya mchezo ni sio ofisi. Dada, useme ofisi. Mimi nimepokelewa.
Mm.
Nimepokelewa kweli kweli, tena kweli, tena kwa shangwe. Unajua kuna mtu akisikia hivi anaona kama vile watu wanaongea story. Ndio maana nikakwambia hivi, Zumaridi alichokizungumza ni sahihi. Sababu mimi najua kuhusiana na ndoto yangu mimi. Wengine watakwambia anaongea sababu ya Zumaridi ameongea juzi. No, hii mimi ninayo muda mrefu. Yeah.
Hii ndio ambao umevalishwa kule ulipoenda.
Pete yangu mimi hii nimerudi nimeikuta pete ipo kwenye kidole. Kwa hiyo mimi nasuka pete ninayo tayari kwenye kidole.
Okay.
Na ni pete ambayo hata ukiona hapa kuna alama kwenye nani. Huwa sitoi hii pete. Nimeitoa kwa sababu kuna watu wanawabishi na ni wabishi kweli kweli na ni wabishi haswa. Msibishane na Zumaridi. Kuweni makini. Kaenda mbinguni na mimi niliota ndoto nilikuwa nimeenda mbinguni, nimekaa wiki nzima.
Mm.
Sasa yale ndio kutana nayo huko sasa. Asikwambie mtu kitu wewe.
Ni magorofa uliyaona? Magorofa yale ambayo dada Zuma alielezea.
Yani kama Zuma alivyo na Zumaridi hajamaliza kuongea. Yani nyinyi mmemwahi, hajamaliza kuongea. Ndio maana mimi nataka niwe shuhuda siku nikienda pale kwenye hekalu lake nizungumze. Kwa sababu mimi kuna vitu nimeviona vikubwa sana, vingi sana. Namna tunavyoishi na kule wanavyoishi tofauti kabisa.
Kwa yale magorofa aliyozungumza Zumaridi hapo.
Ni kweli.
Na yale magari ambayo yanapaa angani hapo.
Ni kweli, wala sio kupaa tu. Yaani kuna vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hapa nikikusimulia tu utashangaa. Ndio maana nikasema tumwache kwanza Zumaridi amalizie alichoenda kukiona mbinguni. Tusimkatishe, tumwache, afu na mimi nitakuja niwasimulie kwangu.
Okay. Kwa ina maana kumbe wale watu ambao walikuwa wanamuona Zumaridi kidogo kichwani hakuna kitu, walikuwa wao ndo wana matatizo.
Wao ndo wako sawa, ndio maana siku zote kwenye watatu au wanne, mkiwa wanne, wawili ni vichaa, afu wawili ndo wazima.
Ah, yani inakuwaga hivyo. Kwa hata hapa tulipo kuna mmoja ni kichaa.
Dunia nzima situko watatu, mmoja sio mzima. Naweza kawa mimi ndo sio mzima, au ndugu yangu mpaka kawa sio mzima.
Okay. Inawezekana pia.
Sababu Mbengo naye kuna muda mwingine naye analala, sijui anaota yuko barabarani, akiamka yuko Kigamboni pale feri kaka.
Anatembeaga huyo barabarani kama.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Alafu ngoja nikwambie kitu ndogo yangu, ndoto watu wanashindwa kuitafsiri.
Mm.
Kuna mwingine anaota kitu kikubwa lakini anashindwa kutafsiri sababu hajui.
Mm.
Kuna vitu mimi nishaviona vikubwa sana. Kwa hiyo nikiona mtu kazungumza na mimi naweza kupata njia ya kuzungumza.
Okay.
Mimi nilivyoota ile ndoto nilikaa nayo sana, na kuna mtu aliniambia unaweza kumshirikisha labda shehe mkuu ndio kazungumza naye, lakini mimi niliamua kukaa kimya. Nilipoona Zumaridi kazungumza nikasema naam, ipo siku tutaizungumza vizuri na mimi pia.
Okay.
Kwa hiyo Zumaridi wasimuone vile. Zumaridi kaona vitu vingi na ameona mambo makubwa.
Mm.
Kwanza tumpongeze Zumaridi kwa kufika mbinguni.
Hiyo namba moja. Zumaridi hongera.
Cha pili tumuheshimu, amekuwa mwanamke wa kwanza kwenda mbinguni.
Mwanamke wa kwanza. Na hilo nalo pia hongera.
Zungumzia Malkia wa nguvu, kizungumza tuzo ya Malkia wa nguvu. Mimi binafsi Nampa Zumaridi moja kwa moja. Ndio malkia wa nguvu kwa wanawake na akina dada. Zumaridi ni malkia wa nguvu. Kwa sababu ni malkia wa nguvu kwa sababu kwenda na kurudi tumheshimu.
Zumaridi ni? Okay. Ni kipengele, mtu hawezi kwenda kule akarudi.
Ndio maana nikakwambia ameweza kwenda na amerudi. Kwa hiyo tumheshimu.
Bado najiuliza wewe pia ulienda upata nafasi?
Mimi nimeenda kwa ndoto.
Ulienda kwa ndoto.
Yes.
Zumaridi alienda kiko.
Yeye kaenda.
Okay.
Mimi nimeenda kwa ndoto.
Alifuatwa sasa Zumaridi na mtu.
Yes, mimi nimeota na niliota kweli kweli, si masiana. Kuna vitu vingi ambavyo huwa naviota ni vikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa Zumaridi namnyoshia mikono sababu kaweza kushare mawazo yake yeye na watu. Lakini watu wakamuona kama vile sijui Zumaridi amekurupuka, akawaacha. Lakini yani niombeni Mbengo, mnatakiwa mwende kwa Zumaridi mkazungumze naye. Mjikusanye watu wa media hapa, mwende Mwanza mkaongee na Zumaridi. Zumaridi aishi Dar es Salaam, anaishi Mwanza. Mwende Mwanza mkamuone Zumaridi, atawasimulia. Mbona ni issue nzuri sana. Mimi ndio naye kwenye simu, akanisimulia sana, akanipa echi. Na mimi nikamsimulia kwangu, sema ni kweli. Subiri nikuonyesha hapa. Kwa sababu saa zingine watu wanaona kama vile sasa
Natazama kwa niaba yenu jamani, msijali.
naandika sasa.
Naona hapo Zumaridi.
Leta kamera ni.
Hapana.
Nitakuonyesha huyu ni nani?
Zumaridi ni mfalme.
Haya. Hapa tuna chat au sasa tunafanya nini?
Nimeona message hizo mlikuwa mnachati.
Haya. Huyu ni nani?
Umeona tena akaweka kabisa profile picture ile ya ngoma yake mpya ambayo ametoa juzi juzi. Bado natamani kufahamu hili. Ili gari ambalo Zuma akasema anakupatia ni lini ambalo unaenda kulipokea?
Ni mimi nilikuwa nasubiri kumaliza tu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumaliza sita.
Au hisi kama itaathiri labda baadhi ya watu watahisi labda H Baba anataka kubadilisha dini kutokana na kile ambacho kiliwahi kutokea kwa watu wenye imani fulani wanaotoka kwenye imani yao kwenda kwenye imani nyingine kwa ajili ya kupata vitu?
Hapana, kwanza unaambiwa usimhukumu mtu ni dhambi.
Okay.
Kumhukumu mtu tu kwanza ni dhambi. Na kumsemea mtu ni dhambi pia. Kwa hiyo maamuzi yangu si maamuzi yako.
Okay.
Sawa? Yani kila mtu ana njia yake ya kuishi, ana nafasi yake ya kuishi, ana mipaka yake pia. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Ninapopata mwaliko naenda. Sisi hatubaguani.
Yes, kweli.
Mimi kupewa zawadi na Zumaridi ni jambo la kawaida. Kuna watu wanapewa zawadi kila siku hapa. Mwingine zawadi ni zawadi. Mimi kupewa gari labda ndo watu hicho ndo kitacho wastua watu. Lakini mbona kuna nani yule nani wa Arusha yule nani anaitwa
Jodevi.
mbona
Ameenda kina Mkali, Shamsa Ford juzi kaenda.
watu wanaenda wanapewa magari, wanapewa pesa, ni kitu cha kawaida. Atoi kwa sifa, anatoa kwa upendo.
Okay.
Tuliongelee kwanza, atoi kwa sifa, anatoa kwa upendo. Upendo alionao ndio unasababisha atoe zile zawadi, sababu ya mapenzi na upendo, si sifa. Angetaka sifa asingewaita hata wale na kuwapa zawadi. Kwani zawadi ni nini? Zawadi ni upendo. Sasa kama mtu sasa mtu anatoa zawadi, watu mnakasirika, mnakasirika nini? Kwa bana mchungaji ni nani sasa? Ni mchungaji nani?
Nabii mkuu Jodevi.
Nabii mkuu. Neno kubwa ni nabii mkuu. Nabii mkuu, hongera, mimi napenda kile unachokifanya na kutoa zawadi hiyo mimi kwangu ni jambo la heri na ni jambo zuri kabisa. Atakayezungumza acha azungumze, huyo ni njaa zake, lakini wewe unapenda kusaidia na kugawana kile ulichonacho na ulichokipata na watu wengine. Kwa hiyo hata Zumaridi mimi alivyoniambia, akaniambia Hechi, nitakupa zawadi ya gari, lakini mimi nikamwambia umeridhia? Nimeridhia kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Pili, nilikuwa natamani kukupa zawadi tokea siku za nyuma.
Okay.
Na ukumbuke kwamba sio juzi tu, hata kipindi kapata matatizo pia. Niliwahi kwenda mpaka pale Butimba, lakini nilizuiliwa kwa sababu ya taratibu zilizokuwepo. Na niliweza kuposti mwanzoni, nilienda kabisa kumwangalia Zumaridi pale Butimba. Kwa hiyo nilizuiliwa kwa sababu ya taratibu zilizokuwepo kulingana na issue ya Zumaridi. Kwa hiyo mimi Zumaridi kwangu ni mtu ambaye si kwa sababu ya zawadi tu, hapana, namfuatilia na pia napenda anachokifanya.
Sawa bwana. Tukitoka kwa Zumaridi tunakuja